Ovyo zaidi. Kwa hiyo jana kulikuwa na udhaifu kwa golikipa wa timu pinzani ya Madunduka, lakini kwa Yanga leo tulikuwa tunacheza dhidi ya timu ambayo ilikuwa na golikipa mzuri.
Kipa aliitwa kombe la dunia
Leo sisi tunamsifu yule golikipa ambaye alicheza hata World Cup, kaitwa kwenye kikosi cha Waarabu wa Tunisia, kaenda kucheza.
Tunisia.
Sasa yeye golikipa katoka kucheza World Cup, leo kaja hapa kala chuma mbili, lakini ana sevu za hatari, sevu bora za wiki. Juma Shabani Soja Bemba Mkuki, umeona huyu kasevu ya Mayele ambayo kapangua kuanzia katikati ya kiwanja. Oya, leo sisi tuache usifananishe wachezaji wetu zidi ya Madunduka, na ninakupa tena utofauti mwingine.
Jamani, ila Yanga wow.
Nipe kaka.
Yanga ukiona kuna mchezaji amekosekana, kuna shida. Leo big brain defender Dickson Job, kuna mwalimu gani duniani kwa kikosi cha Yanga alafu mweke nje Dickson Job? Wewe unaweza yani upewe Yanga hii hapa sasa hivi nje, alafu unaambiwa Dickson Job mweke benchi aanze mtu mwingine, uwezi. Lakini kwa kocha wetu Profesa Nabi inawezekana. Inawezekana kwa sababu hata Godi Yanga kesho ukiambiwa yuko kwenye kikosi cha Yanga pale kwenye benchi la ufundi, Nabi anasema Godi Yanga atastweka na Madunduka na wafunga. Mimi nawafunga Madunduka vizuri.
Sisi ndo Yanga bwana.
Hii ndio Yanga. Unapokuwa na mwalimu Nabi una uhakika na uwezo wa kushinda mechi hata mchezaji akiwa Dennis Nkane. Hii ndio Yanga ndugu yangu.
Bwana Godi, tuzungumzie baada ya hapo jana mtu kula wiki, tunaona asubuhi ya leo kocha wa kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars ameweza kuwaita Shomari Kapombe pamoja na mwenzie Mohamed Hussein Tshabalala. Unazungumziaje baada ya
Hayo mambo hayo ya national team tutayaongea wiki ijayo.
So leo sio.
Leo ni full shangwe, full house.
Yaani sio leo.
Wananchi tumepata shangwe, wacha tukamalize na shangwe letu. Masuala ya kitaifa tutayazungumza baadaye, tutaleta utaifa baadaye kwenye national team, kwa sababu tutajiandaa hiyo mechi ya dhidi ya Ukraine, tutacheza, tutaiongelea. Ila kwa leo kwa Mkapa ni full house, kwa Mkapa ni full shangwe, na shangwe limepatikana.
Nanyoko.
Haya, sasa turudi hapa, nataka nikuulize swali moja tu. Baada labda tunashuhudia Young Africans sasa kuweza kuibuka na ushindi na wanaongoza kundi, pengine matarajio yenu yalikuwa ni kufika kwenye hatua ya group stage, bado tena mnaendelea kujizatiti kabisa, mnataka kufika nusu finali?
Kaka, sio nusu fainali.
Finali, finali.
Sisi timu yetu imeundwa kwa ajili ya kuchukua kombe.
Unaongea nini?
Timu yetu sisi Yanga Afrika kwanza ndo mabingwa mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga ndo mabingwa mara nyingi wa kombe la FA. Yanga timu yetu imezaliwa kwa ajili ya kuchukua makombe.
Huyu sio nafasi yake huyu. Huyu mwacheni kwanza tucheze yetu.
Yanga haijazaliwa kwa ajili ya Yanga sisi tulilie makundi, si tulilie robo. Si hatuna hayo mambo. Na niliwaambia mapema, inawezekana kutolewa kwenye Champions League ya Afrika. Mwenyezi Mungu asikupe kile unachokihitaji, ila akakupa kitu ambacho unastahili kukipata kwa wakati huo. Sisi tunastahili kuchukua kwanza kombe la shirikisho, alafu ndio tukapiganie kuchukua Champions League.
Yes.
Huwezi kuchukua kombe kirahisi. Arsenal ana kombe hata moja la UEFA. Hana hata Europa, sasa anapataje UEFA? Hiyo ndio unavyotakiwa, unaanzia huku unaenda kuchukua kule. Sasa Afrika inatutambua kupitia kombe la shirikisho, alafu tunaenda kama majiant kwenye Champions League kwenda kulichukua ile kombe, na nimekwambia inachukua miaka hii kulichukua Champions League, ila shirikisho ni mwaka huu huu, hatulazi damu.
Bwana, baada sasa ya wapinzani wako jana kufuzu hatua ya robo finali na nyinyi mmefuzu, unawaona wapi hao? Maana pengine wanaweza wakacheza na
Mama
Ah, wewe unaongea nini bwana?
Experience de Tunisia, wakacheza na Mamelodi Sundowns.
Tuharibie yetu.
kwanza hayo matimu uliyoyataja, la kwanza Mamelodi alompiga tano Mwarabu wa National Ahli ambaye hajawahi kupigwa tano kwenye bara letu la Afrika kirahisi rahisi na Mswahili.
Unatuharibia yetu.
Mamelodi ni timu ambayo imeshiba, ina mchezaji wa bilioni 6 wakati kombe lenyewe linagombaniwa bilioni 5. Hao watu wamejiandaa kwa ajili ya makombe, wakati kikosi cha Madunduka kikosi cha 500,000, kwa sababu huyo Mangungu mwenyewe hata laki hana. Si unanielewa vizuri ninapokuambia? Hawa ndugu zetu malengo yao ya kufika nusu fainali walitakiwa kwanza watengeneze squad ambayo imeshiba, sio squad kama hii ambayo ina Kibu Denis, squad ambayo ina Erasto Nyoni mpaka kesho anacheza mpira. Chama huyu unamwona ambaye unamwona analingalinga na hii michuano ya kimataifa, akikutana na kina
Aso analinga, sema anacheza.
Anaweza wapi?
huyu namwambia ashamuona Chama akiunganika na Luis Miquissone, alafu midfield wa Yanga Zawadi Mauya.
Ehe.
Zawadi Mauya anatoka anang'aa kwenye hiyo mechi. Zawadi Mauya gifti, si unamjua huyu Chama anang'aa huko, mlete na EF.
Namjua.
Sasa hivi Madunduka hawa hawajajulikana wanacheza cheza vipi kwa kimataifa, watu wanahofia hofia, wanaona kama timu ya kizamani.
Subiri, subiri nimwambie kitu kimoja.
Madunduka tarehe 16, ngoja kwanza nimalize.
Tulia wewe.
Tarehe 16 mwezi wa 4, Tarehe 16 mwezi wa 4 Afrika nzima tunataka tuwaonyeshe namna ambavyo madunduka wanafungwa.
Mbona haraka? Ilikuwa yako jana sio leo.
Wana mechi 15 dhidi ya Yanga Afrika, hawana matokeo mazuri. Wana mechi 15 dhidi yetu, hawana matokeo mazuri.
Sasa unajua
Tunasubiri tarehe 16 tuonyeshe Afrika namna ambavyo madunduka wanafungwa.
sawa.
Labda tumalize na hili hapa goli ambalo tulifanya la
Niache naye, niache naye, usiulize chochote, nipe bato naye.
Ngoja. Ngoja, mimi nataka kumwambia sisi anatuita madunduka, lakini akae na kujua.
Kwanza sijakuita mimi.
Subiri.
Sijakuita mimi.
Sawa.
Makame. Mzalamo.
Basi sawa.
Sio mimi Mzalamo. Endelea.
Sisi klabu ya Simba, soma dunduka, klabu kubwa Tanzania.
Madunduka.
Klabu soma dunduka, sema klabu kubwa Tanzania.
Ukubwa wako nini?
Ukubwa wangu ni kwanza, jana nimemuonyesha namna mkubwa alivyo. Unajua ukubwa wangu Tanzania.
Ukubwa wako nini Tanzania? Maana yake ngoja kwanza. Twende sasa, subiri kwanza.
Subiri nimalize. Ndio,
Unapozungumzia vilabu vikubwa kwenye nchi, unazungumzia makombe ambayo watu wanaongoza kwenye nchi yao. Najua unajua kama Uingereza klabu kubwa kuliko zote ni Manchester United ya kwanza kabisa.
Ndio.
Ndio ambaye anaongoza kwa makombe kwenye ligi yao ya nyumbani. Ujerumani najua unajua kama Bayern Munich ndio timu kubwa Ujerumani. Ndio wenye makombe mengi ya ligi kuu ya nyumbani. Ukienda nini Spain, unajua kama Real Madrid ni klabu kubwa kuliko Barcelona kwa sababu wanamiliki makombe mengi ya nyumbani. Kwa Tanzania, nani anamiliki makombe mengi ya nyumbani?
Unamiliki makombe mengi.
Mimi. Ndio ukubwa ulipo.
Ndio.
Futa neno ukubwa wako kwenye Tanzania.
Aha, subiri. Sawa. Naenda kuonyesha kwamba Tanzania naipeperushaje bendera.
Sawa.
Umeona? Mimi ndio nimeitengeneza Tanzania kujua soka linaelekea wapi.
Kwa maana ipi?
Nimetoa subiri, nimetoa soka ya Tanzania kwenda mbele.
Kwa maana ipi?
Kwa maana mimi ndo nimeshiriki klabu bingwa. Sio shirikisho tu. Naonyesha kwa na ninapoelekea naenda kuchukua hili ndoo.
Sasa niachie naye, nimekwambia.
Msimu huu nachukua hii. Subiri.
Wewe unasema unashiriki, wewe unashiriki, wewe unashiriki na unapenda kushiriki.
Subiri. Ndio. Ndio.
Sisi hatushiriki, sisi ni washindani, sisi tunahitaji kombe. Sisi sio washiriki.
Sisi subiri. Sisi ili kombe tunachukua na nitakuonyesha klabu bingwa Afrika.
Kombe gani? Kombe gani?
Naenda kuonyesha kwamba mimi ndio nachukua. Usishangae.
Sio nashangaa.
Yaani hichi ni kitu ambacho naenda kukifanya, sio ndoto.
Hizi ni ndoto ambazo naziona mimi.
Sikiliza.
Ndoto za yani ndoto anaota mchana kweupe. Wewe uchukue, ngoja kwanza. Malengo ya kuchukua Champions League ya Afrika lazima ushindane na watu ambao wamewekeza.
Ndio.
Wewe uwekezaji wako akina Kibu na kina Nyoni ndio ukashindane na watu wa bilioni 6 waliosajiliwa kutoka Brighton.
Wewe wachukue watu wa bilioni 100, wachukue watu wa bilioni ngapi?
Wewe mzima, hebu kwanza toa itepu, weka hivi, weka hivi, watu wakuone.
Subiri kwanza. Ndio, haya, sawa. Sawa, mmeniona.
Inawezekana kuna watu wanaongea wakitokea Mirembe. Kuna watu wanaongea wakitokea Mirembe. Huyu sidhani kama anatokea Masaki Oysterbay, yani huyu na wasiwasi naye. Ile Dodoma ile ya Mirembe ambao watu wamekimbia kimbia wiki mbili zake zilizopita, inawezekana. Wewe una malengo kuchukua klabu bingwa na Kibu na Erasto Nyoni na
Aha, subiri sana kwa
Au kama pombe ya ngomani, muda wote anachota. Simba kwangu mimi wewe.
Waje waone hata asubuhi
Hawatamani blaza. Bora kukutana Israeli mtoa roho kuliko kukutana na Yanga hii. Inakuoa blaza.
kabisa.
Bora kukutana Israeli mtoa roho kuliko kukutana na Yanga hii. Yanga inakuoa blaza.
Yanga ya Moroko, engineer
Blaza, Yanga ya engineer. Blaza, Yanga ya engineer. Yanga ya Ally Kamwe hii. Yanga mfikio inakutoa roho muda wote. Yaani chagui blaza. Ni bora blaza.
Yanga ya Nabi, Yanga ya Nabi
Ukutane blaza, ni bora sio? Ni bora kukutana na Chaka na kusamehe, sio Yanga blaza. Yaani Yanga hii. Kaka, sisi tunasila nao wale, tumwambie hivi kitu kimoja ambacho tutafanya tarehe 19, 15, 16.
jana jana, mwalimu
10 na ngapi? 18 kwa tena sivyo? Blaza, tunaomba usiku na mchana. Ratiba wasibadilishe. Wakibadilisha ratiba TFF. Mimi blaza, afu jambo lingine tunaomba TFF watoe viingilio ya mechi kati ya Yanga na Madunduka.
hawataki kubadilisha ratiba.
Sasa hivi tununue tiketi, wasitubadilishie. Kwa sababu wana kaida ya kutukimbia.
Tununue hata leo.
Siku zile hapa kuja kwa mmoja saa 10, wakaja saa 1 usiku. Si umeelewa? Hao watatukimbia.
Nyingine iliahirishwa, nyingine iliahirishwa.
Tununue mpaka leo tiketi. Blaza, hawatamani blaza hawa.
Mnaikumbuka iliahirishwa?
Hawa kombe lao msimu wote kombe lao ni mapinduzi blaza.
Iliahirishwa.
Mapinduzi wanalo. Hawana.
Hawana.
Ndio kombe lao blaza. Blaza na ngao jamii, na ligi kuu, na FA, na ngao jamii, naenda kuchukua ligi kuu, nachukua FA blaza.
Tuone inayowakuta.
Kombe lao ndio hiyo pale, wamepaka nufaji blaza. Umekutana na viwete vya Oloya. Blaza, ningekutana wao Oloya blaza, nakwambia ukweli, Mungu anaona. Ningepiga hata goli 100. Kwa Yanga hii hata 100 kama Simba blaza, kama Simba inaenda kuchoma uwanja, Simba ambayo inarudi kinyume nyume, Simba si inachoma mapaka hapa na wadunda blaza, Simba Oloya. Blaza, nakwambia hivi, tumepeleka ligi ya Bongo Kutoka nafasi ya 9 imeenda nafasi ya 6, ni kazi ya Yanga. Tulitoa ligi kuu Tanzania bara kutoka nafasi ya 12 nafasi ya 9. Sasa tumelazimisha ligi kuu kutoka nafasi ya 9 imeenda nafasi ya 6. Hiyo ndo kazi kubwa ya Yanga.
Kwa mwalimu, unataka kuniambia mnachukua makombe mangapi msimu huu?
Blaza, tunachukua makombe yote manne. Yote manne. Blaza, hii ni kata funua, kata funua, kata funua. Yaani tunachukua ligi kuu, tunakata, tunachukua FA, tushakuwa ngao jamii. Ngao jamii tumechukua, tumekata, tumefunua. Ligi kuu tunakata, tunafunua. FA kata funua. Shirikisho ndio la mwisho, kata funua. Alafu tunachokifanya sasa, tumwambia dokta nchi hii atupe likizo mwezi mzima, mwezi mzima tumwagilie moyo, mwezi mzima. Kwa sababu timu ya kwanza itakuwa Tanzania kuchukua kombe la shirikisho. Sasa Simba ameshika kata makombe hatua makundi kama hii, shirikisho mara hii. Msimu uliopita Yanga mara hizi. Klabu bingwa 16 bora tumeshiki mara 9, Simba mara 6. Sisi ndo haya mashindano yetu kudaradara. Haya
Neno la mwisho kwangu mimi kwa ukikutana na kocha Nabi unamwambia nini hasa? Akikuangalia kupitia Manara TV sasa hivi.
Namwambia Profesa Nabi, kama Tanzania tuna madini, tuna milima. Tanzania tumepata bahati kupata kocha. Anaitwa Profesa Manager Nabi, sio kocha. Yaani duniani kuna vigezo viwili. Kuna kocha na manager. Huyu level ya kocha kashafuka, ni manager. Manager Nabi. Tunakuomba sisi ni wana Yanga, tunakuomba ubariki ukata miaka 3. Tunajua nguvu yako ni kubwa sana, na timu kubwa nakutaka, lakini kuna kazi ambayo umeanzisha ile project ya kina Msheli, ya kina Dennis Nkane, si ndio? Tunataka ukae miaka 3. Badilishe mpira wa nchi blaza. Tunapiga mpira mkubwa, bwana naomba mpira ushe blaza. Muda wote naomba maji, bai hiyo omba maji blaza. Ndio iwe mvua, iwe jua, iwe mvua, iwe jua. Maana waishi miaka mitatu ya soga.
Za mchezo zimetamatika. Tuanzie hapa. Mchezo kwanza ulitazama vipi?
Mchezo nimeutazama, mchezo ulikuwa mchezo mzuri. Kwanza natoka nyumbani na kuja hapa na Loana, hali ya mvua, uwanja sijui wanasema una maji, sijui leo Waarabu sijui ndo atmosphere wanaoipenda. Nikawaambia watu this is Young Africa, sio Yanga ambao mlikuwa mnaijua nyie, hii ni Yanga nyingine ya GSM. Matokeo tutapata na robo finali tutaenda. Ndio kilichotokea humu ndani mzee. Yeah,
Stephane Aziz Ki ameanzia benchi. Mbali na hivyo tumeweza kuona Ibrahim Bacca ameanzia kwenye kikosi cha kwanza. Ile kitu ambacho kilivyokuwa kinaanza ambacho kocha Nabi amekianzisha haijakupa pressure yote?
Hajanipa pressure yoyote kwa sababu najua kocha Nabi ni kocha mzuri. Kashawasoma Monastiri hao wanapata goli kwenye dakika za mwanzoni. Monastiri magoli yao ya set pieces. Jobu ni mzuri kwenye timing, lakini akakumbuka nje ana kifaa kinaitwa Ibrahim Bacca ambacho ukimpa kazi yule kijana, nenda kadili na fulani, anadili naye perpendicular. Ndio kilichokuwa kimetokea. Alafu nikuibie siri moja. Yule Bacca akianza na Mwamnyeto anakuwa mchezaji mzuri sana. Akianza na Jobu wana misinterpret mawasiliano, nani amtume nani inakuwa ni shida. Lakini akikaa na Bakari, anajua Bakari ni kaka yake, wana maelewano mazuri, ni kapteni wake wa kwenye timu, akimwagiza anaenda. Kwa hiyo ndio kilichokuwa kimetokea bwana mdogo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho yeye kiwanjani. Alikuwa na mchezo mzuri sana. Mzuri mzuri.
Lakini kwa hiki ambacho kimetokea goli 2-0, kwa maana kwamba goli 2-0, tuseme ni ubora wa Yanga walikuwa nao ama udhaifu wa Mwarabu?
Huwezi ukasema Mwarabu alikuja mdhaifu. Lazima uipongeze kwanza quality ya Young Africans. Yanga, angalia mipira ambao walikuwa Yanga wanaenda kupress mpira iko miguuni kwa Waarabu. Mayele anakimbia anatoa jasho kiwanjani. Kwa nini useme Mwarabu sijui alikuwa Dhof bin Ali? Mwarabu hakuwa vibaya, ila akakutana na Yanga ambayo imeamka vizuri. Kwa mwisho wa siku ukifanya makosa kwenye mpira wa miguu utaadhibiwa. Leo tulikuwa tunaweza kumwadhibu Mwarabu 3, 4, 5, 6, lakini kama sio yani mastrika wetu baadhi kukosa nafasi ambazo watakuwa watumie ukatili zaidi mbele ya lango. Mwisho wa siku imeisha 2-2, sio mbaya. 2 tumepata pointi ngapi? Pointi 3. Tuko kileleni mwa kundi. Tunaenda sasa kucheza dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ile ni mechi ambayo sisi tunaenda kujihakikishia kuwa wa kwanza kwenye kundi. Yaani sasa hizi kuwa wa kwanza it depend Monastiri itakuwaje mechi yake na Bamako. Kwa sababu Mazembe kafungwa leo, tunaongeza nguvu zaidi. Unajua kuwa mshindi wa kwanza unaenda kukutana na kibonde wa kundi jingine ambaye ni wa pili. Kwa hiyo inakuwa ni nafuu kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamuomba Mungu hiyo mechi mahesabu yaende vizuri, tumalize wa kwanza kwenye kundi. Blaza kushinda magoli mengi, mimi jana nawaambia watu, mpira wa miguu sio basket, useme kwamba unafunga ushinde vikapu vingi. Ila mpira wa miguu unahitaji techniques. Mwalimu Nabi kasema kwa nini wachezaji wangu ni wachoshe kiwanjani? Limepatikana la pili, ongeza fighting spirit, likafungwa la pili. Wachezaji wakarelax, wanacheza kwa maelewano, kwa mbinu. Haina haja ya kufunga 7 kesho na kesho kutwa sijui unamaliza wa pili kwenye kundi. Mechi inayokuja wachezaji wameumia. Unashinda za kistaarabu, unacheza na mkubwa mwenzio mwenye quality, lazima unacheza yani kikubwa kubwa. Yaani tulikuwa tunacheza na mwana robo finali mwenzetu. Mchezo nini?
Lakini baada ya mtani jana kumpiga mtu goli 7, leo wewe ukaingia kucheza na Mwarabu, ulikuwa na pressure kiasi gani? Ulikuwa unaweza kwamba nitamweza kweli ninayemfuata huyu?
Kwanza mechi zilikuwa zinajulikana weekend hii ipi ngumu. Unajua kucheza na Mwarabu ambaye alikuwa hajapoteza mchezo wowote, lazima useme ile ndio mechi ngumu unajua. Kwa hiyo Simba jana alivyoshinda zile, obviously Horoya wamedisappoint. Wanacheza yani hata wale Mtibwa wamefiwa, lakini approach yao kwenye game haikuwa kama ya Horoya. Horoya mimi jana nimeamini timu ndogo. Kwa hiyo mwisho wa siku unawapongeza kwenda robo finali kwa sababu wamecheza karata vizuri, lakini Yanga Afrika unawapongeza wameenda robo finali kwa quality waliokuwa nao kwenye kikosi chao.
Jana Horoya amekudisappointment. Kwa nini wewe sasa usiweze kuwapa hongera Simba kwa kile ambacho amekifanya, labda kwa kuelewa mazingira ambayo kocha wao amewaelekeza? Wape credit yote.
Kwa kikosi cha Simba lazima ukipe credit, unajua kwenda robo finali Champions League sio jambo dogo. Kwa hiyo either ni bahati, ni nini, ni karata vizuri, lazima uwapongeze. Nashindwa kupongeza kwa sababu reactions za mashabiki zao. Jana nilikuwepo VIPA pale. Goli la Star lafungwa. Unaweza ukasema mimi ni shabiki wa Horoya au ni mtu ambaye nimewafanya jambo baya Simba. Yaani wananifukuza uwanjani, wananizomea, wananivuta, simu yangu imepotea, nguo yangu imechanika, mpaka nikajiuliza mbona mpira sasa Tanzania ushakuwa uadui. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi nikawapongeza kwa unyama walionifanyia, siwezi nikawapongeza. Yaani mimi natoka uwanjani nakimbia kama sio mwana michezo. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo mzee.
Fiston Kalala Mayele amekuwa na kosa kosa nyingi, amekosa nyingi kiasi kwamba hadi watu wakaanza kusema kwamba Mayele ni mchoyo. Wewe unapomtazama Mayele kwa mchezo anaocheza ama kwa jitihada ambayo anaifanya, kweli anastahili kulaumiwa kwamba yeye ni mchoyo?
Unajua sifa ya striker lazima kwanza uwe mchoyo. Kwa sababu Mayele sio striker mbaya useme kwamba anang'ang'ania vitu ambavyo haviwezi. Mayele akipata mpira anatumia akili. Angalia mpira unavyoanza tu dakika ya kwanza. Ile curve imeenda imekula post, sijui ni kipa kaitoa. Kwa hiyo Mayele huwezi ukasema eti kwamba anapoteza sijui nafasi nyingi. The more unavyopoteza ndo the more unavyolikaribia goli. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio kilichokuwa kimetokea. Kakosa, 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 kaja kafunga goli zuri. Kwa hiyo Mayele ni mwendelezo tu wa mazuri, wote tunamjua Mayele. Akiwa kwenye fomu yake, akiamka vizuri ni mtu wa design gani. Kwa hiyo hahitaji maneno mengi kumuelezea sana Mayele mzee.
Kennedy Musonda anaona kwamba gari limeshaanza kuwaka, ameshinda mechi iliyopita kwenye uwanja nyumbani na mchezo huu ameshinda. Unamtazama vipi Musonda? Tuseme kwamba tumelamba dume au ndio yale maneno kama walivyokuwa wanamlinganisha na Baleke?
Unajua kwanza Musonda amekuja kutibu kitu kikubwa sana Yanga. Yanga kwa miaka hivi karibuni tulikuwa tunakosa mfungaji wa magoli ya vichwa. Baada ya kuondoka Makambo kwenda Horoya, tumestruggle sana, tumeleta Sapong, tumeleta Balinya, tumeleta Sibomana. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima upongeze kwanza usajili. Anaenda kwanza kushinda Engineer vita na Mazembe wakubwa wale. Tunamleta kwenye kikosi chetu. Watu wanaanza kusema sijui mikimbio, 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 anaanza kugain fomu yake. Mwisho wa siku ndo kinachoendelea ni ataendelea kufunga magoli ya vichwa bwana mdogo, atafunga sana. Haya atafunga sana.
Kituo kinachofuata mmejipangaje? Pressure ipo?
Kitu kinachofuata nimekuambia mzee ni Mazembe. Yaani sisi kufuzu kwenye kundi haimaanishi ndio mechi zimeisha kwenye kundi. Nimekuambia tunacheza kwa malengo. Tunaenda kutafuta draw au tunaenda kutafuta ushindi Kongo, tujihakikishie nafasi ya kwanza kwenye kundi. Hayo yani hiyo ndo kituo kinachofuata, wala sio robo finali. Wenzetu kituo chao si robo finali. Si cha kwetu ni kuongoza kundi lenye TP Englebert Mazembe. US Sportif Monastir sio timu ndogo, imemtoa bingwa mtetezi RS Berkane. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaitazama kama ni mechi kubwa ambayo inakuja. TP Mazembe, wachezaji wetu wamerelax, wanaenda kucheza nyumbani. Lomalisa nyumbani anaenda kucheza. Bangala, Juma Shabani, Mayele, huyo Jezi Ducapel Moloko, winga teleza. Mimi unajua hali ya leo nikasema Moloko mikimbio yake ile anavyoanguka anguka sidhani kama atakiweza kiwanja. Kaja akani prove wrong bwana. Kumbe yule popote tu kambi anacheza. Kwa hiyo mwisho wa siku nisiongee sana. Unajua furaha ikizidi sana unaweza ukaongea maneno mengine ambayo ukaja ukaona kama ulimislead kuongea vitu fulani. Kwa hiyo tuishie tu hapa kuwapongeza wachezaji, benchi la ufundi, timu nzima ya uongozi, mashabiki kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho tunashangilia. Kwa hiyo kila mtu amefanya jambo lake kwa asilimia kama sio 99 mpaka 100.
Tuzungumze kiufundi kidogo. Mechi ya kwanza wamewafunga 2-0, mechi ya pili mmewafunga 2-0, kwa maana kwamba mmelipa. Siku ya leo mchezo leo ulivyotazama, mnahisi wapi ambapo walifeli au wapi mmewazidi?
Kote tumewazidi, nyumbani kwao tumewazidi, hapa nyumbani kwetu tumewazidi. Wao walikuwa na bahati tu ya kushinda mipira ya set pieces. Walicheza mchezo wa malengo. Sisi tulienda kucheza mchezo wa mbinu sijui nini nini nini, wakapata mbili. Lakini ile mechi kwanza wamefunga magoli, wewe mwenyewe ulikuwa una enjoy soka la Yanga Afrika. Na leo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho umeenjoy soka la Yanga Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi tunaiweza sana sana. Sio wao tu, yani timu nyingi tunaziweza sana. Hapa East Africa Mashariki, huyu ambaye anajiita sijui kaenda robo, kaenda wapi?
Anatuogopa. Sasa Monastiri ni nani mzee? Kwa hiyo mwisho wa siku yani tutaongea, tutarudi, tutaenda wapi? Sajili quality players. Usije ukawaaminisha watu Kibu Denis atakupa kitu. Usiwaaminishe watu Sawadogo atakupa kitu. Leta wachezaji wakubwa. Umeona alichokifanya Mudathiri? Mchezaji ambaye ana pressure afanye kitu kama kile. Kaeka ball kifuani, kaushusha katikati ya msitu wa watu, katoa pasi kwa Aziz Ki na pasi imefika. Hiyo ndio quality tunayoiongea. Na hapo alikuwa hajacheza mwaka mzima. Anaendelea kucheza, anaendelea kutafuta consistency. Kuna mtu muona kwenye kochi chetu labda kuna pengo, maana nasikia sijui Feitoto sijui nani. Unaliona pengo la Fei? Maana Fei kacheza mechi karibu 10 za kimataifa Yanga, hana goli. Mudathiri mechi ya kwanza nyumbani kafunga goli. Kwa hiyo ni moja tu inaelezea kila kitu, end of discussion.
Nakushukuru sana.
Shukrani mzee.
Wananchi wamelipa deni leo, wameshinda goli 2-0, kwa maana kwamba mchezo wa kwanza walifungwa na mchezo wa pili wameshinda. Mbele yako ni Fumao Mshairi, mmoja ya Waswahili ambao wanatumia vizuri lugha ya Kiswahili. Mzee, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Mpira ambao umechezwa leo, wewe umefurahi?
Nimefurahi sana. Mwarabu kapigi wa pasi hadi Kiswahili kaongea. Yanga Yanga basi mutakuja kutua yalla. Ndio sisi wananchi na robo tumeingia. Kisasi tumekilipa na Yanga tumefurahi. Pira zabibu zabibu minyama ya shawarma. Amekufa Muarabu kapigika kama ngoma. Yalla yalla ya habibu Mayele ametetema. Kisasi tumekilipa na Yanga tumefurahi. Aliletwa na injinia kwa kazi moja kufunga, na leo ametupia huyo Kennedy Musonda. Waarabu wameumia, wameshatokwa na vidonda. Ona Yanga tumefurahi, kisasi tumekilipa. Naam.
Mwarabu aliongea Kiswahili.
Aliongea Kiswahili basi basi Yanga.
Bwana, kumekuwa na watu wanabeza sana klabu ya Yanga, wanasema Yanga haifiki popote ama Yanga inaotea otea. Hebu wape neno wale ambao wanaamini kwamba Yanga kama timu ya mchongo hivi.
Labda niwaambie na munune mupasuke, robo tumeshaingia. Muvimbe wankasiriki, wananchi tunajivimia. Kwanza tucheke makolo anaumia. Kama wewe mwananchi basi sema mimi Yanga.
Faisali watu wamekuwa wanazungumza sana baada ya Faisali kuondoka, wanasema bila Faisali Yanga haifiki popote. Tuwape neno kidogo.
Sisi hatutegemee mchezaji mmoja bwana. We have many good players, we can depend one player. Tuna wachezaji wengi. Kwa hiyo kila mchezaji ataamua matokeo, kila mchezaji anaipambania timu. Kwa mchezaji mmoja anaweza akatoa kwenye concentration yetu ya mechi za mbele kabisa. Yeah.
Lakini kwa hili ambalo limefanyika, pongezi nyingi ziende kwa uongozi wa Yanga, hasa hasa Engineer Hersi Said anakutazama sasa hivi, mwambie chochote.
Naipenda Yanga Africans hainipagi stress. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Hongera we engineer, kazi kubwa umefanya. Tunampongeza tu.
Bwana, hicho ni Kiswahili. Kuna lolote ambalo unaweza kufanya utuage kama unatuaga hivi chochote kile?
Labda niwaambie tu ambao wanatamani kuja Yanga. Kuhamia Yanga bure, wapinzani musisite. Kwanza si tuna Mayele, nyie mna Kibu Dennis.
Wana Kibu Dennis.
Kuhamia Yanga bure wasisite.
Huenda kaisi labda Yanga kuhamia na hela.
Bure bure, kuhamia Yanga bure.
Neno la mwisho kwa watu ambao wanasema kwamba Yanga ifike popote, safari yao labda inaishia hapa, robo waweze kuiona.
Sisi robo tumeiona. Tunaitafuta nusu, tunaitafuta final.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Jituma kwa fursa waliokuwa nazo vijana sasa hivi ni nzuri sana.
Mwamba Fiston Mayele ameendelea kuonyesha ufalme wake katika eneo lake la ushambuliaji. Kama baba, kama mshambuliaji wa zamani, unaweza kumrate vipi Mayele?
Mayele is genius. Mayele watu wengi wamekuwa na mlaumu, wakati mwingine anaonekana kama mchoyo, lakini mimi naambia ule sio uchoyo. Ile ni namna ya kuweza kujihakikishia kama magoli mengi anaweza kuyapata. Na mimi simlaumu sana, wakati mwingine hatoi pasi, anajitahidi kwa attempt, lakini watu wangefikiria attempt ngapi Mayele nzuri amefanikisha kuzipata kwa sababu ya ile uharaka wake. Actually, akiwa golini ana haraka sana ya speed ya goli ambayo inaleta faida sana katika timu.
Labda Yanga inaingia robo finali kwenye kombe la shirikisho. Unaweza kutukumbusha ni mara ya kwanza tokea miaka mingapi ambayo imepita tokea enzi zenu ambapo kwa mnacheza, kama unakumbuka mzee Manara?
Kwanza kombe hili lilikuwa haliko hivi. Alafu ni miaka mingi sana. Mimi mwenyewe nimeacha timu ya taifa mwaka 82. Kwa hiyo hata kumbukumbu mwenyewe sasa hivi ana sina nzuri hapa.
Man of the match.
Kwa mchezo wa leo kwa upande wako, man of the match, mchezaji bora wa mchezo?
Mimi nafikiri the man of the match nampa coach.
Coach Nabi.
Was the man of the match. Ametengeneza timu nzuri sana na amekuwa muda mwingi sana na command pale nje sawa sawa. He is the man of the match.
Ingizo la Bacca labda katika mchezo wa leo kuanza katika kikosi cha kwanza, unaona limewapa faida ya Yanga?
Kwa kweli timu nzima kama nilivyokuambia, timu nzima imefanya vizuri na hata hawa ambao walikuwa wanafanya vibaya wamefanya vizuri kama unavyoona mwenyewe. Na mvua imeleta kidogo athari, lakini kama naamini kama mvua ingekuwa ipo haipo, labda athari ingekuwa kubwa sana.
Salamu gani unamtumia rais wa Yanga Engineer Hersi Said?
Mimi nafikiri aendelee na sisi tuko nyuma tunamsupport, na kama hivi sasa hivi group Yanga nafikiri kuanzia leo watakuwa wanaongoza kundi lao either kwa point zao kwa tofauti ya magoli. Ni jambo ambalo limetupa matumaini kubwa sana. Tulifikiri wanachama wote kwa ujumla waone kama tunaye kiongozi ambaye ameleta mapinduzi makubwa sana katika klabu ya Yanga.
Umesema Nabi ametengeneza timu nzuri. Yanga robo finali kombe la shirikisho. Michezo inayofuata unaiona Yanga ikifika hatua zipi? Nusu finali, finali au kuchukua bingwa kabisa?
Bado ni mapema sana kusema, lakini naamini kabisa itakuwa ni hatua ambazo kila mwanachama wa Yanga ataridhika nazo. Kubwa ambalo labda ningependa kuwashauri uongozi wa Yanga ni kwamba sasa hivi tuna wageni wengi, wachezaji wazuri wazuri, lakini hatuna juniors wa kuweza kuwakopi. Hawa wachezaji wageni tulikuwa nao tunagharamikia pesa nyingi sana, lakini ingekuwa ni busara zaidi tungekuwa na watoto vipaji wa sisi wa kuweza kufuata nyayo za wale. Sasa hivi wakiondoka hawa, inaamini tutaanza kununua wachezaji wengine, jambo ambalo kwa kweli mimi nafikiri ni makosa makubwa sana. Uongozi na wanachama hili jambo lazima walizingatie, na sio kwa klabu ya Yanga, hata kwa klabu ya Simba. Tunahitaji hawa wageni tuwatumie namna mbili, tuletea ushindi hivi sasa, lakini vile vile tutengeneze vipaji vya watoto ambavyo watacheza nao pamoja, ili wawanyang'anye vile vipaji ambavyo wanavyo na watoto wetu wabakie navyo.
Ukisikia Dar es Salaam Young Africans ni timu ya kwanza na timu ambayo inapambana. Wewe mwenyewe umeona mvua imenyesha na tumecheza mpira kwa uwezo wetu, hatujacheza mpira wa M-Pesa. Ule mpira jana ni M-Pesa, hiyo ni tiberi, lakini tumecheza mpira kuonekana, mpira unaonekana, ball position tunaongoza. Mwarabu nani? Mwarabu yule mjamii, Mwarabu yuko huko nyumbani, lakini Mwarabu akafika hapa kwa Mkapa, Mwarabu nimemuonyesha kwamba mimi ni Yanga, mimi na uwezo. Ni wachezaji, mimi simtegemea mchezaji, kwa sababu nategemea Chama, si nani, lakini mimi kuna Fiston Mayele, muona kuna Morocco, yani na wachezaji wengi, sitegemea mchezaji mmoja, kuna Musonda, wachezaji wengi nao vizuri. Mimi ni Yanga, najiamini, sichezi mpira timu pesa, sichezi mpira wa M-Pesa, nacheza mpira position ambayo mpira unaonekana. Nyinyi mmeona hali yao ilikuwa sio nzuri. Umeona mashabiki walizania, wenzetu walizania kwamba mashabiki hawatafika kwa wingi, lakini mashabiki wamefika kwa wingi, mpira umenyesha, mpira umeonekana, tumecheza mpira mzuri. Kikweli Yanga inanipa raha. Sasa nimetoka Mlandizi, nakaa Mlandizi, lakini sikujali cha mvua nini, nimekuja nimeoa nguo zote kuanzia t-shirt mpaka boxer, lakini kwa sababu mimi mzalendo naipenda Yanga. Yanga iko hapa, Yanga itaniua. Sicheze mpira wa M-Pesa, nasemaje? Sicheze mpira wa M-Pesa, sicheze mpira wa pesa, nacheza mpira uwanjani unaonekana. Na wao wameona. Na wao wameona.
Mchezaji bora wako wa mchezo ukiambiwa uchague kwenye mchezo leo anaweza kuwa nani?
Wa kwanza kabisa mchague Fiston Mayele. Umeona? Afu wa pili namchagua Banka. Banka kanifanyia kazi kubwa sana. Banka ndio maana nikasemaje, Yanga timu ya wananchi. Yanga tegemea mchezaji mmoja. Kuna wachezaji walikuja waliondoka, Yanga itabaki kwa Yanga. Yanga timu kubwa, nasema Yanga! Yanga timu kubwa! Yanga timu kubwa! Timu kubwa!
Nzuri ambacho kimeonyeshwa na Ibra Bacca ambaye amemtaja leo.
Yanga timu kubwa!
Pengine wakati anaanza kwenye kikosi wengi mlionekana kukosa matumaini ama kutokuwa na imani naye kutokana na kutokuwa na uzoefu kwenye michezo ya kimataifa. Kwa upande wako ulitegemea Ibrahim Bacca akianza atakifanya hiki ambacho
Yaani nasemaje? Siku zote Nabi ni kocha professional. Nabi kafundisha timu mbalimbali sana. Nabi mpaka anatua Tanzania nikasema this is the big coach. Ni kocha ambaye ni mwerevu, kocha ambaye anamwamini kila mtu. Banka ni beki mzuri. Banka tunamwamini na akajiamini akafanya kazi kubwa. Kwa siku na pressure na Benge na Banka. Banka alipoingia kwenye kikosi nikasema yes, mwalimu kuna kitu kakiona. Waarabu mtu wako wanategemea sana cross corner. Tulijifunza kutokana na makosa yaliyotupiga kwao. Walipokuja kwetu umeona kazi ifanyika. Tumepiga mwanzo mwisho. Ndio maana akasema Yanga ni timu ya wananchi, Yanga ni timu kubwa, Yanga tegemea mchezaji mmoja. Yanga itabaki kuwa Yanga na Yanga ni timu ya wananchi.
Na mmepata ushindi leo na mchezo wa mwisho mnaenda kumalizana na TP Mazembe pale Kongo kwao.
Na ukiwa Tanzania ujue wewe ni Yanga.
Hii ambacho mmekipata leo kinaweza kufanyika kama motisha kuelekea mchezo huu.
Naweza akasema nikisema Yanga timu wananchi na maana Yanga hajaridhika. Wananchi tuko wengi. Unaelewa? Yanga inafanya vizuri kuanzia ndani mpaka nje. Mazembe kapigwa, ni taarifa nilizopata na mimi nikaenda nampiga tena. Kwa hiyo Yanga itabaki kuwa Yanga. Wewe unaweza kusema kwamba Yanga si timu mbovu, Yanga si nini? Yanga kiukweli sitaki kuongea sana, lakini Yanga unaona wananchi wote wakusanyika hapa wamekuja kwa ajili ya Yanga. Unaelewa?
Tuko hapa.
Wamekuja kwa ajili ya Yanga. Umeona?
Toa pongezi kwa mpinzani wako ambaye jana alipiga goli nyingi sana 7, lakini pia mfikishie ujumbe mara baada ya
Kwa mimi kwa ujumla nafikisha, cha kwanza mpinzani wangu ajiandae. Mpinzani wangu ajiandae kwa sababu Yanga itabaki kwa Yanga. Asante, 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 asante. Yanga nani huyo? Yanga itabaki kwa Yanga na mpinzani wangu ajiandae kwa sababu gani? Hii salamu nazituma kwamba mimi sio mtu wa mchezo. Na shida kimataifa, unaelewa? Na shida mpaka ndani. Nikisema ndani kwamba ligi kuu kwanza nimebakisha mechi kadhaa. Umeona, nikisema mechi zangu tatu za kombe ya NBC nyumbani, mimi bingwa. Siache FA, siache ligi. Naanza kuchukua ligi, nakuja FA, nakuja mpaka hii shirikisho. Nashinda. Mpinzani mwenzangu ajiandae. Na kwanza yale ya mchongo aliyoshinda jana, ile ndio safari ya mwisho. Atasha robo finali. Afike nusu finali.
Sawa, unamaliza kundi kwenye nafasi ya pili, kwenye nafasi ya pili ya kundi. Watu ambao una nafasi ya kukutana nao na walioongoza makundi. Kule kuna Pyramids, kuna Marumo Giants, lakini pia kuna Rivers United uliwahi kucheza naye before. Yupi mpinzani ambaye unamtamani kati ya hawa?
Mimi nikisema na wapinzani wote nawatamani, sichagui timu. Mimi mwanaume niko vitani, na nikisema vitani sema nichague huyu, hapana, atakuwa siko vitani. Mimi yeyote kutoka mbele yangu mimi nakanyaga. Yeyote kutoka mbele yangu mimi nakanyaga. Ile ni Yanga. Nikisema Yanga ni timu ya wananchi, timu ya ile ni Yanga.
Sawa, nikutakie kila la heri.
Asante.
Bwana mchezoni. Hakuwa mchezoni kabisa. Anaweza akaomba pasi na asikute, lakini baadaye akaamua kurudi mchezoni. Wale ni binadamu, wana makosa. Bila sisi kusema hawezi kuwa the best player ever. Mashabiki tunatakiwa tubadilike, tusitake kuonekana every day, tusitake kuimbishana every day. That is not a football. Huko ni kubwabwaja kwa mpira, huko ni ushabiki mbuzi. Ukisimama ukiojiwa, ongea unachofeel kuongea, usiropoke.
Kwa maana kwamba wenzenu walikuwa wanasema kwamba wanataka kumjengea mchezaji wao mpaka sanamu. Nyie mnao kujengea sanamu kweli?
Nikukumbushe bro, Yanga sio timu ya show off. Yanga sio timu ya kutafuta credit through social media. Yanga inatafuta credit in the pitch.
International.
Yanga tunaua mtu, tunakuja kujigamba. Yanga hatujigambi afu tukaue mtu ever bro, ever.
Yaani sasa kama upige bomu mochwari.
Haiwezi kutokea. Alafu sisi tutaendelea kujiita
Pige bomu mochwari kweli.
tunacheza mashindano ya loser, lakini tuna prove wrong. Wao wanaua miamba vigogo wa soka, sisi tunawamalizia hao miamba kwenye shirikisho. Hiyo inaitwa win-win situation.
Piga kelele kwa Yanga yake. Hatupigi bomu mochwari. Bwana
Za mchezo zimetamatika. Tuanzie hapa. Mchezo kwanza ulitazama vipi?
Mchezo nimeutazama, mchezo ulikuwa mchezo mzuri. Kwanza natoka nyumbani na kuja hapa na Loana, hali ya mvua, uwanja sijui wanasema una maji, sijui leo Waarabu sijui ndo atmosphere wanaoipenda. Nikawaambia watu this is Young Africa, sio Yanga ambao mlikuwa mnaijua nyie, hii ni Yanga nyingine ya GSM. Matokeo tutapata na robo finali tutaenda. Ndio kilichotokea humu ndani mzee. Yeah, ndio kilichotokea.
Stephane Aziz Ki ameanzia benchi. Mbali na hivyo tumeweza kuona Ibrahim Bacca ameanzia kwenye kikosi cha kwanza. Ile kitu ambacho kilivyokuwa kinaanza ambacho kocha Nabi amekianzisha haijakupa pressure yote?
Hajanipa pressure yoyote kwa sababu najua kocha Nabi ni kocha mzuri. Kashawasoma Monastiri hao wanapata goli kwenye dakika za mwanzoni. Monastiri magoli yao ya set pieces. Jobu ni mzuri kwenye timing, lakini akakumbuka nje ana kifaa kinaitwa Ibrahim Bacca ambacho ukimpa kazi yule kijana, nenda kadili na fulani, anadili naye perpendicular. Ndio kilichokuwa kimetokea. Alafu nikuibie siri moja. Yule Bacca akianza na Mwamnyeto anakuwa mchezaji mzuri sana. Akianza na Jobu wana misinterpret mawasiliano, nani amtume nani inakuwa ni shida. Lakini akikaa na Bakari, anajua Bakari ni kaka yake, wana maelewano mazuri.
Ni kapteni wake wa kwenye timu, akimwagiza anaenda. Kwa hiyo ndio kilichokuwa kimetokea bwana mdogo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho yeye kiwanjani. Alikuwa na mchezo mzuri sana.
Lakini kwa hiki ambacho kimetokea goli 2-0, kwa maana kwamba goli 2-0, tuseme ni ubora wa Yanga walikuwa nao ama udhaifu wa Mwarabu?
Mzuri mzuri. Huwezi ukasema Mwarabu alikuja mdhaifu. Lazima uipongeze kwanza quality ya Young Africans. Yanga, angalia mipira ambao walikuwa Yanga wanaenda kupress mpira iko miguuni kwa Waarabu. Mayele anakimbia anatoa jasho kiwanjani. Kwa nini useme Mwarabu sijui alikuwa Dhof bin Al? Mwarabu hakuwa vibaya, ila akakutana na Yanga ambaye imeamka vizuri. Kwa mwisho wa siku ukifanya makosa kwenye mpira wa miguu utaadhibiwa. Leo tulikuwa tunaweza kumwadhibu Mwarabu 3, 4, 5, 6, lakini kama sio yani mastreka wetu baadhi kukosa nafasi ambazo walitakiwa watumie ukatili zaidi mbele ya lango. Mwisho wa siku imeisha 2-2, sio mbaya. 2 tumepata pointi ngapi? Pointi 3. Tuko kileleni mwa kundi. Tunaenda sasa kucheza dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ile ni mechi ambayo sisi tunaenda kujihakikishia kuwa wa kwanza kwenye kundi. Yaani sasa hizi kuwa wa kwanza it depend Monastir itakuwaje mechi yake na Bamako. Kwa sababu Mazembe kafungwa leo, tunaongeza nguvu zaidi. Unajua kuwa mshindi wa kwanza unaenda kukutana na kibonde wa kundi jingine ambaye ni wa pili. Kwa hiyo inakuwa ni nafuu kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamuomba Mungu hiyo mechi mahesabu yaende vizuri, tumalize wa kwanza kwenye kundi. Blaza kushinda magoli mengi, mimi jana nawaambia watu, mpira wa miguu sio basket, useme kwamba unafunga ushinde vikapu vingi. Ila mpira wa miguu unahitaji techniques. Mwalimu Nabi kasema kwa nini wachezaji wangu ni wachoshe kiwanjani? Limepatikana la pili, ongeza fighting spirit, likafungwa la pili. Wachezaji wakarelax, wanacheza kwa maelewano, kwa mbinu. Haina haja kufunga 7 kesho na kesho kutwa sijui unamaliza wa pili kwenye kundi. Mechi inayokuja wachezaji wameumia. Unashinda za kistaarabu, unacheza na mkubwa mwenzio mwenye quality, lazima unacheza mnacheza yani kikubwa kubwa. Yaani tulikuwa tunacheza na mwana robo finali mwenzetu. Mchezo nini?
Lakini baada ya mtani jana kumpiga mtu goli 7, leo wewe ukaingia kucheza na Mwarabu, ulikuwa na pressure kiasi gani? Ulikuwa unaweza kwamba nitamweza kweli ninayemfuata huyu?
Kwanza mechi zilikuwa zinajulikana weekend hii ipi ngumu. Unajua kucheza na Mwarabu ambaye alikuwa hajapoteza mchezo wowote, lazima useme ile ndio mechi ngumu unajua. Kwa hiyo Simba jana alivyoshinda zile, obviously Horoya wamedisappoint. Wanacheza yani hata wale Mtibwa wamefiwa, lakini approach yao kwenye game haikuwa kama ya Horoya. Horoya mimi jana nimeamini timu ndogo. Kwa hiyo mwisho wa siku unawapongeza kwenda robo finali kwa sababu wamecheza karata vizuri, lakini Yanga Afrika unawapongeza wameenda robo finali kwa quality waliokuwa nao kwenye kikosi chao.
Jana Horoya amekudisappointment. Kwa nini wewe sasa usiweze kuwapa hongera Simba kwa kile ambacho mmekifanya, labda kwa kuelewa mazingira ambayo kocha wao amewaelekeza, wape credit yote?
Kwa kikosi cha Simba lazima ukipe credit, unajua kwenda robo finali Champions League sio jambo dogo. Kwa hiyo either ni bahati, ni nini, ni karata vizuri, lazima wapongeze. Nashindwa kupongeza kwa sababu reactions za mashabiki zao. Jana nilikuwepo VIPA pale. Goli la Star lafungwa. Unaweza ukasema mimi ni shabiki wa Horoya au ni mtu ambaye nimewafanya jambo baya Simba. Yaani wananifukuza uwanjani, wananizomea, wananivuta, simu yangu imepotea, nguo yangu imechanika, mpaka nikajiuliza mbona mpira sasa Tanzania ushakuwa uadui. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi nikawapongeza kwa unyama walionifanyia, siwezi nikawapongeza. Yaani mimi natoka uwanjani nakimbia kama sio mwana michezo. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo mzee.
Fiston Kalala Mayele amekuwa na kosa kosa nyingi, amekosa nyingi kiasi kwamba hadi watu wakaanza kusema kwamba Mayele ni mchoyo. Wewe unapomtazama Mayele kwa mchezo anaocheza ama kwa jitihada ambayo anaifanya, kweli anastahili kulaumiwa kwamba yeye ni mchoyo?
Unajua sifa ya striker lazima kwanza uwe mchoyo. Kwa sababu Mayele sio striker mbaya useme kwamba anang'ang'ania vitu ambavyo haviwezi. Mayele akipata mpira anatumia akili. Angalia mpira unavyoanza tu dakika ya kwanza. Ile curve imeenda imekula post, sijui ni kipa kaitoa. Kwa hiyo Mayele huwezi ukasema eti kwamba anapoteza sijui nafasi nyingi. The more unavyopoteza ndo the more unavyolikaribia goli. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio kilichokuwa kimetokea. Kakosa, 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 kaja kafunga goli zuri. Kwa hiyo Mayele ni mwendelezo tu wa mazuri, wote tunamjua Mayele. Akiwa kwenye fomu yake, akiamka vizuri ni mtu wa design gani. Kwa hiyo hahitaji maneno mengi kumuelezea sana Mayele mzee.
Kennedy Musonda anaona kwamba gari limeshaanza kuwaka, ameshinda mechi iliyopita kwenye uwanja nyumbani na mchezo huu ameshinda. Unamtazama vipi Musonda? Tuseme kwamba tumelamba dume au ndio yale maneno kama walivyokuwa namlinganisha na Baleke?
Unajua kwanza Musonda amekuja kutibu kitu kikubwa sana Yanga. Yanga kwa miaka hivi karibuni tulikuwa tunakosa mfungaji wa magoli ya vichwa. Baada ya kuondoka Makambo kwenda Horoya, tumestruggle sana, tumeleta Sapong, tumeleta Balinya, tumeleta Sibomana. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima upongeze kwanza usajili. Anaenda kwanza kushinda Engineer vita na Mazembe wakubwa wale. Tunamleta kwenye kikosi chetu. Watu wanaanza kusema sijui mikimbio, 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 anaanza kugain fomu yake. Mwisho wa siku ndo kinachoendelea ni ataendelea kufunga magoli ya vichwa bwana mdogo, atafunga sana. Haya atafunga sana.
Kituo kinachofuata mmejipangaje? Pressure ipo?
Kituo kinachofuata nimekwambia mzee ni Mazembe. Yaani sisi kufuzu kwenye kundi haimaanishi ndio mechi zimeisha kwenye kundi. Nimekwambia tunacheza kwa malengo. Tunaenda kutafuta draw au tunaenda kutafuta ushindi Kongo. Tujihakikishie nafasi ya kwanza kwenye kundi. Hayo yani hiyo ndo kituo kinachofuata, wala sio robo finali. Wenzetu kituo chao si robo finali. Si cha kwetu ni kuongoza kundi lenye TP Englebert Mazembe. US Sportif Monastir sio timu ndogo, imemtoa bingwa mtetezi RS Berkane. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaitazama kama ni mechi kubwa ambayo inakuja. TP Mazembe, wachezaji wetu wamerelax, wanaenda kucheza nyumbani. Lomalisa nyumbani anaenda kucheza. Bangala, Juma Shabani, Mayele, huyo Jezi Ducapel Moloko, winga teleza. Mimi unajua hali ya leo nikasema Moloko mikimbio yake ile anavyoanguka anguka sidhani kama atakiweza kiwanja. Kaja akani prove wrong bwana. Kumbe yule popote tu kambi anacheza. Kwa hiyo mwisho wa siku nisiongee sana, unajua furaha ikizidi sana unaweza ukaongea maneno mengine ambayo ukaja ukaona kama ulimislead kuongea vitu fulani. Kwa hiyo tuishie tu hapa kuwapongeza wachezaji, benchi la ufundi, timu nzima ya uongozi, mashabiki kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho tunashangilia. Kwa hiyo kila mtu amefanya jambo lake kwa asilimia kama sio 99 mpaka 100.
Tuzungumze kiufundi kidogo. Mechi ya kwanza wamewafunga 2-0, mechi ya pili mmewafunga 2-0, kwa maana kwamba mmelipa. Siku ya leo mchezo leo ulivyotazama, mnahisi wapi ambapo walifeli au wapi mmewazidi?
Kote tumewazidi, nyumbani kwao tumewazidi, hapa nyumbani kwetu tumewazidi. Wao walikuwa na bahati tu ya kushinda mipira ya set pieces. Walicheza mchezo wa malengo. Sisi tulienda kucheza mchezo wa mbinu sijui nini nini nini, wakapata mbili. Lakini ile mechi kwanza wamefunga magoli, wewe mwenyewe ulikuwa unaenjoy soka la Yanga Afrika. Na leo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho umeenjoy soka la Yanga Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi tunaiweza sana sana. Sio wao tu, yani timu nyingi tunaziweza sana. Hapa East Africa Mashariki, huyu ambaye anajiita sijui kaenda robo, kaenda wapi, anatuogopa. Sasa Monastiri ni nani mzee? Kwa hiyo mwisho wa siku yani tutaongea, tutarudi, tutaenda wapi? Sajili quality players. Usio kawaaminisha watu Kibu Denis atakupa kitu. Usiwaaminishe watu Sawadogo atakupa kitu. Leta wachezaji wakubwa. Umeona alichokifanya Mudathiri? Mchezaji ambaye ana pressure afanye kitu kama kile. Kaeka ball kifuani, kaushusha katikati ya msitu wa watu, katoa pass kwa Aziz Ki na pasi imefika. Hiyo ndio quality tunayoiongea. Na hapo alikuwa hajacheza mwaka mzima. Anaendelea kucheza, anaendelea kutafuta consistency. Kuna mtu muona kwenye kocha chetu labda kuna pengo, maana nasikia sijui Feitoto sijui nani. Unaliona pengo la Fei? Maana Fei kacheza mechi karibu 10 za kimataifa Yanga, hana goli. Mudathiri mechi ya kwanza nyumbani kafunga goli. Kwa hiyo ni moja tu inaelezea kila kitu, end of discussion.
Nakushukuru sana.
Shukrani mzee.
Ya Tanzania itakuwa icheze imfunge Mwarabu. Kwa hiyo kama kuna somo, huyu sio shehe kumbe. Bwana, ana kitu, huyu ana kitu. Wewe utafika mbali. Umeshtua? Ananung'unika kimya kimya sio shehe mimi. Safi sana. Kwa bwana tumefundisha kama unataka kujifunza ajifunze kwa alichokiona leo. Kama unataka kumfunga Mwarabu, download CD ya leo, kaa nayo, jifungie nayo, chukua peni na karatasi, soma. Soma pasi za Lomalisa, za Bangala, za Aucho, soma. Soma cross za kina Morocco, soma vichwa vya kina Musonda. Unaweza pia ukasoma usiwe nao watu. Kwa sababu kama diving header inapigwa hapa, mtu anapiga hapa kama kondoo. Unaweza mkacheza siku tatu msipate goli na Mwarabu. Nakwambia. Siku hizi tatu usimfunge Mwarabu. Mpaka kama huna striker mwenye quality ya Musonda, hauwezi kumfunga Mwarabu.
Juzi katika moja ya media ulizungumza na msemaji wa timu fulani na ukazungumza naye na mkasema matokeo yenu ya Jumamosi na Jumapili mtakutana nayo Jumatatu.
Tulikubaliana mimi na ndugu yangu Ahmed Ali tuna Jumatatu ya masimango.
Sasa Jumatatu imekaje? Maana wamefunga 7.
Jumatatu wao wameshinda, sisi tumeshinda, tumekwenda robo finali. Na mpaka sisi tuna pointi 10 kwenye kundi letu. Hili jambo mliweke vizuri. Tuna pointi 10 kwenye kundi letu. Kwa hiyo Jumatatu imekuwa furaha ya Tanzania. Hakuna masimango. Ila nawahakikishia kubwa jinga la nchi itapatikana tu. Huko tunapoenda kubwa jinga la nchi itapatikana. Kwenda subira. Tunakwenda robo finali. Sisi tumefurahi wote weekend. Tunakwenda robo finali. Tutakutana na uwanja huu hapa hapa. Tutamjua kubwa jinga la nchi. Atajulikana tu inshallah.
Kivipi?
Ambaye ataidhalilisha nchi.
Mbona mmeshinda wote?
Ndio nasemaje, Jumatatu ya kesho ni Jumatatu ya furaha kwa Tanzania.
Na mama amefurahi.
Wamefuzu, sisi tumefuzu. Nchi imefurahi, rais wetu amefurahi. Tumetoka hapa tunakwenda hatua inayofuatia. Unajua hata familia kuna darasa la kwanza mwanao anaweza akawa anaongoza. Unaelewa? Akafika darasa la 4 ukashangaa ameanza kuwa watatu. Akafika darasa la 7 ukashangaa kafaulu second selection. Unajua form 4 hiyo ngoma muandalie tu biashara afanye. Kwa hiyo tunakwenda hatua ya robo finali.
Tunakwenda hatua, atajulikana kubwa jinga la nchi ni nani. Atakaye kwenda kuitia fedha ya nchi hii huo atajulikana. Semeni inshallah.
Jana watu walipewa mapumziko. Wewe msemaji la wananchi leo unawapa wadau wako nini ama mashabiki na wanachama wa Yanga?
Nimetoka kuwaambia hapa, sisi hii ni hatua kwenye malengo makubwa ambayo tuko nayo. Tuna kila sababu ya kusherehekea, lakini hatuna sababu ya kubweteka. Hatuwezi kubweteka sisi kwenda hatua, wakati malengo makubwa ambayo tuko nayo sio haya. Kwa mashabiki wa Young Africans ulivyowaona hapo wamesherehekea, tumepiga hatua kuelekea malengo yetu makubwa. Kwa hiyo kesho wananchi, twendeni tukaendelee kuitumikia nchi yetu, tufanye kazi, tunajiandaa kwenye hatua kubwa. Sisi tutasherehekea hapa na tutaomba likizo wiki nzima, sio siku, wiki nzima, tukitoa na ubingwa wa Afrika pale hapo. Wiki nzima tutapumzika wananchi.
Shukrani sana.
Asante.
Ovyo zaidi. Kwa hiyo jana kulikuwa na udhaifu kwa golikipa wa timu pinzani ya Madunduka, lakini kwa Yanga leo tulikuwa tunacheza dhidi ya timu ambayo ilikuwa na golikipa mzuri.
Kipa aliitwa kombe la dunia
Leo sisi tunamsifu yule golikipa ambaye alicheza hata World Cup, kaitwa kwenye kikosi cha Waarabu wa Tunisia, kaenda kucheza.
Tunisia.
Sasa yeye golikipa katoka kucheza World Cup, leo kaja hapa kala chuma mbili, lakini ana sevu za hatari, sevu bora za wiki. Juma Shabani Soja Bemba Mkuki, umeona huyu kasevu ya Mayele ambayo kapangua kuanzia katikati ya kiwanja. Oya, leo sisi tuache usifananishe wachezaji wetu zidi ya Madunduka, na ninakupa tena utofauti mwingine.
Jamani,
Nipe kaka.
Yanga ukiona kuna mchezaji amekosekana, kuna shida. Leo big brain defender Dickson Job, kuna mwalimu gani duniani kwa kikosi cha Yanga alafu mweke nje Dickson Job? Wewe unaweza yani upewe Yanga hii hapa sasa hivi nge, alafu unaambiwa Dickson Job mweke benchi aanze mtu mwingine, uwezi. Lakini kwa kocha wetu Profesa Nabi inawezekana. Inawezekana kwa sababu hata Godi Yanga kesho ukiambiwa yuko kwenye kikosi cha Yanga pale kwenye benchi la ufundi, Nabi anasema Godi Yanga anza striker na Madunduka na wafunga. Mimi nawafunga Madunduka vizuri.
Sisi ndo Yanga bwana.
Hii ndio Yanga. Unapokuwa na mwalimu Nabi una uhakika una uwezo wa kushinda mechi hata mchezaji akiwa Dennis Nkane. Hii ndio Yanga ndugu yangu.
Bwana Godi, tuzungumzie baada ya hapo jana mtu kula wiki, tunaona asubuhi ya leo kocha wa kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars ameweza kuwaita Shomari Kapombe pamoja na mwenzie Mohamed Hussein Tshabalala. Unazungumziaje baada ya
Hayo mambo hayo ya national team tutayaongea wiki ijayo. Leo ni full shangwe, full house.
Yaani sio leo.
Wananchi tumepata shangwe, wacha tukamalize na shangwe letu. Masuala ya kitaifa tutayazungumza baadaye, tutaleta utaifa baadaye kwenye national team, kwa sababu tutajiandaa hiyo mechi ya dhidi ya Ukraine tutacheza, tutaiongelea. Ila kwa leo kwa Mkapa ni full house, kwa Mkapa ni full shangwe, na shangwe limepatikana.
Haya, sasa turudi hapa, nataka nikuulize swali moja tu. Baada labda tunashuhudia Young Africans sasa kuweza kuibuka na ushindi na wanaongoza kundi. Pengine matarajio yenu yalikuwa ni kufika kwenye hatua ya group stage. Bado tena mnaendelea kujidhatiti kabisa, mnataka kufika nusu finali.
Kaka, sio nusu fainali. Sisi timu yetu imeundwa kwa ajili ya kuchukua kombe. Timu yetu sisi Yanga Afrika kwanza ndo mabingwa mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga ndo mabingwa mara nyingi wa kombe la FA. Yanga timu yetu imezaliwa kwa ajili ya kuchukua makombe.
Huyu sio nafasi yake huyu. Huyu mwacheni kwanza acheze hebu.
Yanga haijazaliwa kwa ajili ya Yanga sisi tulilie makundi, sisi tulilie robo. Si hatuna hayo mambo. Na niliwaambia mapema, inawezekana kutolewa kwenye Champions League Afrika. Mwenyezi Mungu asikupe kile unachokihitaji, ila akakupa kitu ambacho unastahili kukipata kwa wakati huo. Sisi tunastahili kuchukua kwanza kombe la shirikisho, alafu tukapiganie kuchukua Champions League.
Yes.
Huwezi kuchukua kombe kile. Arsenal ana kombe hata moja la UEFA. Hana hata Europa, sasa anapataje UEFA? Hiyo ndio unavyotakiwa, unaanzia huku unaenda kuchukua kule. Sasa Afrika inatutambua kupitia kombe la shirikisho, alafu tunaenda kama majiant kwenye Champions League kwenda kulichukua ile kombe, na nimekwambia inachukua miaka kulichukua Champions League, ila shirikisho ni mwaka huu huu hatulazi damu.
Bwana, baada sasa ya wapinzani wako jana kufuzu hatua ya robo finali na nyinyi mmefuzu, unawaona wapi hao? Maana pengine wanaweza wakacheza na Esperance
Mama
Wewe unaongea nini bwana?
de Tunisia na Mamelodi Sundowns.
Tuharibia
kwanza hayo matimu uliyoyataja, la kwanza Mamelodi alompiga tano Mwarabu wa National Ahli ambaye hajawahi kupigwa tano kwenye bara letu la Afrika kirahisi rahisi na Mswahili.
yetu.
Mamelodi ni timu ambayo imeshiba, ina mchezaji wa bilioni 6 wakati kombe lenyewe linagombaniwa bilioni 5. Hao watu wamejiandaa kwa ajili ya makombe, wakati kikosi cha Madunduka kikosi cha 500,000, kwa sababu huyo Mangungu mwenyewe hata laki hana. Si unanielewa vizuri ninapokuambia?
Hawa ndugu zetu malengo yao ya kufika nusu fainali walitakiwa kwanza watengeneze squad ambayo imeshiba, sio squad kama hii ambayo ina Kibu Denis, squad ambayo ina Erasto Nyoni mpaka kesho anacheza mpira. Chama huyu unamuona ambaye unamwona analingalinga na hii michuano ya kimataifa, akikutana na kina
Aso analinga, sema anacheza.
Anaweza wapi?
huyu namwambia ashamuona Chama akiunganika na Luis Miquissone, alafu midfield wa Yanga Zawadi Mauya. Zawadi Mauya anatoka anang'aa kwenye hiyo mechi. Zawadi Mauya gifti, si unamjua huyu Chama anang'aa huko, mlete na Ihefu.
Namjua.
Sasa hivi madunduka hawa hawajajulikana wanacheza cheza vipi kwa kimataifa, watu wanahofia hofia, wanaona kama timu ya kizamani.
Subiri, subiri nimwambie kitu kimoja.
Madunduka tarehe 16, ngoja kwanza nimalize.
Tulia wewe.
Tarehe 16 mwezi wa 4, tarehe 16 mwezi wa 4, Afrika nzima tunataka tuwaonyeshe namna ambavyo madunduka wanafungwa.
Mbona haraka? Ilikuwa yako jana sio leo.
Wana mechi 15 dhidi ya Yanga Afrika, hawana matokeo mazuri. Wana mechi 15 dhidi yetu, hawana matokeo mazuri.
Sasa unajua
Tunasubiri tarehe 16 tuonyeshe Afrika namna ambavyo madunduka wanafungwa.
sawa.
Labda tumalize na hili hapa goli ambalo
Sawa.
Niache naye,
tulifanya la
Ngoja, ngoja.
niache naye, usiulize chochote, nipe bato naye.
Ngoja. Ngoja, mimi nataka kumwambia sisi anatuita madunduka, lakini akae na
Ndio mnapoitwa.
Kwanza sijakuita mimi.
kujua. Subiri, subiri.
Nawaita sisi.
Sijakuita mimi.
Sawa, sawa.
Nakana. Msalame.
Basi, sawa, sawa.
Sio mimi Msalame. Endelea.
Sisi klabu ya Simba, soma dunduka.
Madunduka, madunduka.
Madunduka.
Klabu kubwa Tanzania. Klabu, soma dunduka.
Madunduka, klabu kubwa ina makombe mangapi?
Sema klabu kubwa Tanzania.
Ukubwa wako nini?
Ukubwa wangu ni kwanza, jana nimemuonyesha namna mkubwa alivyo. Unajua ukubwa wangu Tanzania.
Ukubwa wako nini Tanzania? Maana yake unapongoja kwanza. Twende sasa, subiri kwanza.
Subiri nimalize. Ndio, ehe.
Unapozungumzia vilabu vikubwa kwenye nchi, unazungumzia makombe ambayo watu wanaongoza kwenye nchi yao.
Una point.
Najua unajua kama Uingereza klabu kubwa kuliko zote ni Manchester United ya kwanza kabisa.
Ndio.
Ndio ambaye anaongoza kwa makombe kwenye ligi yao ya nyumbani. Ujerumani najua unajua kama Bayern Munich ndio timu kubwa Ujerumani. Ndio wenye makombe mengi ya ligi kuu ya nyumbani. Ukienda nini Spain, unajua kama Real Madrid ni klabu kubwa kuliko Barcelona kwa sababu wanamiliki makombe mengi ya nyumbani. Kwa Tanzania, nani anamiliki makombe mengi ya nyumbani?
Unamiliki makombe mengi.
Mimi. Ndio ukubwa ulipo.
Ndio.
Futa neno ukubwa wako kwenye Tanzania.
Aha, subiri. Sawa. Naenda kuonyesha kwamba Tanzania naipeperushaje bendera.
Sawa.
Umeona? Mimi ndio nimeitengeneza Tanzania kujua soka linaelekea wapi.
Kwa maana ipi?
Nimetoa subiri, nimetoa soka ya Tanzania kwenda mbele.
Kwa maana ipi?
Kwa maana mimi ndo nimeshiriki klabu bingwa. Sio shirikisho tu. Naonyesha kwa na ninapoelekea naenda kuchukua hili ndoo.
Sasa niache naye, nimekwambia.
Msimu huu nachukua hili. Subiri.
Wewe unasema unashiriki, wewe unashiriki, wewe unashiriki na unapenda kushiriki.
Subiri, subiri. Ndio. Ndio.
Sisi hatushiriki, sisi ni washindani, sisi tunahitaji kombe, sisi tunashiriki.
Sisi subiri. Sisi ili kombe tunachukua.
Kombe gani?
Na nitakuonyesha klabu bingwa Afrika.
Kombe gani?
Naenda kuonyesha kwamba mimi ndio nachukua. Usishangae.
Sio nashangaa.
Yaani hichi ni kitu ambacho naenda kukifanya, sio ndoto.
Hizi ni ndoto ambazo naziona mimi.
Sikiliza.
Ndoto za yani ndoto anaota mchana kweupe. Wewe uchukue, ngoja kwanza.
Nacho unakotaka wewe kwenda.
Malengo ya kuchukua Champions League ya Afrika lazima ushindane na watu ambao wamewekeza.
Unajikazi wacha
Ndio.
Wewe uwekezaji wako akina Kibu na kina Nyoni ndio ukashindane na watu wa bilioni 6 waliosajiliwa kutoka Brighton.
Wewe wachukue watu wa bilioni 100, wachukue watu wa bilioni ngapi?
Wewe mzima, hebu kwanza toa itepo, weka hivi, weka hivi, watu wakuone.
Subiri kwanza. Ndio, haya, sawa. Sawa, mmeniona, mmeniona.
Inawezekana kuna watu wanaongea wakitokea Mirembe. Kuna watu wanaongea wakitokea Mirembe. Huyu sidhani kama anatokea Masaki Oysterbay, yani huyu na wasiwasi naye. Ile Dodoma ile ya Mirembe ambao watu wamekimbia kimbia wiki mbili zake zilizopita, inawezekana. Wewe una malengo kuchukua klabu bingwa na Kibu na Erasto Nyoni na Kiwani.
Aha, subiri sana kwa
Au kama pombe ya ngomani, muda wote anachota. Simba kwangu mimi wewe.
Waje waone hata asubuhi.
Hata nani blaza? Bora kutana Israeli mtoa roho kuliko kutana na Yanga hii. Inakuoa blaza.
Kabisa.
Bora kutana Israeli mtoa roho kuliko kutana na Yanga hii. Yanga inakuoa blaza.
Yanga ya Morocco.
Yanga ya engineer. Blaza, Yanga engineer.
Engineer
Yanga ya kama hii, Yanga mfikiwa inakutoa roho muda wote. Yaani chagui blaza. Ni bora blaza.
Yanga ya Nabi.
Ukutane blaza, ni bora sio?
Yanga ya Nabi.
Ni bora kukutana na Chaka na kusamehe, sio Yanga blaza. Yaani Yanga hii kaka, sisi tunashinda nao wale, tumwambie hivi kitu kimoja ambacho tutafanya tarehe 19, 15, 16.
Jana
10 na ngapi? 18 kwa tena sivyo?
mwalimu
Blaza, tunaomba usiku na mchana. Ratiba wasibadilishe. Wakibadilisha ratiba TFF. Mimi blaza, jambo lingine tunaomba TFF.
hawataki kubadilisha ratiba.
Tunaomba TFF.
Watoe viingilio ya mechi kati ya Yanga na Madunduka. Sasa hivi tununue tiketi, wasitubadilishie. Kwa sababu wana kaida ya kutukimbia.
Tununue hata leo.
Siku zile hapa sasa kuja kwa mmoja saa 10, wakaja saa 1 usiku. Si umeelewa? Hao watatukimbia.
Nyingine iliahirishwa, nyingine iliahirishwa.
Tununue mpaka leo tiketi. Blaza, hawatamani blaza hawa.
Naikumbuka iliahirishwa.
Hawa kombe lao msimu wote kombe lao ni mapinduzi blaza. Mapinduzi wanalo.
Hawana.
Ndio kombe lao blaza. Blaza na ngao jamii, na ligi kuu, na FA, na ngao jamii, naenda kuchukua ligi kuu, nachukua FA blaza.
Tuone inayowakuta.
Kombe lao ndio ile pale, wamepaka nufaji blaza. Umekutana na viwete vya Oloya. Blaza, ningekutana wao Oloya blaza, nakwambia ukweli, Mungu anaona. Ningepiga hata goli 100. Kwa Yanga hii hata 100 kama Simba blaza, kama Simba inaenda kuchoma uwanja, Simba ambayo inarudi kinyume nyume, Simba si inachoma mapaka hapa na wadunda blaza, Simba Oloya. Blaza, nakwambia hivi, tumepeleka ligi ya Bongo kutoka nafasi ya 9 imeenda nafasi ya 6, ni kazi ya Yanga. Tulitoa ligi kuu Tanzania bara kutoka nafasi ya 12 nafasi ya 9. Sasa tumelazimisha ligi kuu kutoka nafasi ya 9 imeenda nafasi ya 6. Hiyo ndo kazi kubwa ya Yanga.
Kwa mwalimu, unataka kuniambia mnachukua makombe mangapi msimu huu?
Blaza, tunachukua makombe yote manne. Yote manne. Blaza, hii ni kata funua, kata funua, kata funua. Yaani tunachukua ligi kuu, tunakata, tunachukua FA, tushakuwa ngao jamii. Ngao jamii tumechukua, tumekata, tumefunua. Ligi kuu tunakata, tunafunua. FA kata funua. Shirikisho ndo la mwisho, kata funua. Alafu tunachokifanya sasa, tumwambia dokta nchi hii atupe likizo mwezi mzima. Mwezi mzima tumwagilie moyo, mwezi mzima. Kwa sababu timu ya kwanza itakuwa Tanzania kuchukua kombe la shirikisho. Blaza, Simba ameshika makombe hatua makundi kama hii, shirikisho mara hii. Msimu uliopita Yanga mara hizi. Klabu bingwa 16 bora tumeshiki mara 9, Simba mara 6. Sisi ndo haya mashindano yetu kudaladala. Haya kunguru.
Neno la mwisho kwangu mimi kwa ukikutana na kocha Nabi unamwambia nini hasa? Akikuangalia kupitia Manara TV sasa hivi.
Namwambia Profesa Nabi, kama Tanzania tuna madini, tuna milima. Tanzania tumepata bahati kupata kocha. Anaitwa Profesa Manager Nabi, sio kocha. Yaani duniani kuna vigezo viwili. Kuna kocha na manager. Huyu level ya kocha kashafuka, ni manager. Manager Nabi. Tunakuomba sisi ni wana Yanga, tunakuomba ubariki ukata miaka 3. Tunajua nguvu yako ni kubwa sana. Na timu kubwa nakutaka, lakini kuna kazi ambayo umeanzisha ile project ya kina Msheli, ya kina Dennis Nkane, si ndio? Tunataka ukae miaka 3. Badilishe mpira wa nchi brother. Tunapiga mpira mkubwa. Bwana naomba mpira ushe brother. Muda wote naomba maji, bali hiyo omba maji brother. Ndio iwe mvua, iwe jua, iwe mvua, Maana waishi miaka mingi kata soga.
Iwe jua. iwe jua.
Ukisikia Dar es Salaam Young African ni timu ya kwanza na timu ambayo inapambana. Wewe mwenyewe umeona mvua imenyesha na tumecheza mpira kwa uwezo wetu, hatujacheza mpira wa M-Pesa. Ule mpira jana ni M-Pesa, hiyo ni tibori, lakini tumecheza mpira kuonekana, mpira unaonekana, ball position tunaongoza. Mwarabu nani? Mwarabu yule mjamii, Mwarabu yuko huko nyumbani, lakini Mwarabu akafika hapa kwa Mkapa, Mwarabu nimemuonyesha kwamba mimi ni Yanga, mimi na uwezo. Ni wachezaji, mimi simtegemea mchezaji, kwa sababu nategemea chama, si nani, lakini mimi kuna Fiston Mayele, muona kuna Morocco, yani na wachezaji wengi, sitegemea mchezaji mmoja, kuna Musonda, wachezaji wengi nao vizuri. Mimi ni Yanga, najiamini, sichezi mpira timu pesa, sichezi mpira wa M-Pesa, nacheza mpira position ambayo mpira unaonekana. Nyinyi mmeona, hali kuwa sio nzuri. Umeona mashabiki walizania, wenzetu walizania kwamba mashabiki hawatafika kwa wingi, lakini mashabiki wamefika kwa wingi, mpira umeonyesha, mpira umenyesha, mpira umeonekana, tumecheza mpira mzuri. Kikweli Yanga inanipa raha. Sasa nimetoka Mlandizi, nakaa Mlandizi, lakini sikujai cha mvua nimekuja nimeoa nguo zote kuanzia t-shirt mpaka boxer, lakini kwa sababu mimi mzalendo naipenda Yanga, Yanga iko hapa, Yanga itaniua. Sicheze mpira wa M-Pesa, nasemaje? Sicheze mpira wa M-Pesa, sicheze mpira wa pesa, nacheza mpira uwanjani unaonekana.
Na wao wameona. Na wao wameona. Mchezaji bora wako wa mchezo ukiambiwa uchague kwenye mchezo leo anaweza kuwa nani?
Wa kwanza kabisa mchague Fiston Mayele. Umeona? Afu wa pili namchagua Banka. Banka kanifanyia kazi kubwa sana. Banka ndio maana nikasemaje, Yanga timu ya wananchi. Yanga tegemea mchezaji mmoja. Kuna wachezaji walikuja waliondoka, Yanga itabaki kwa Yanga. Yanga timu kubwa, nasema Yanga! Yanga timu kubwa! Yanga timu kubwa!
Nzuri ambacho kimeonyeshwa na Ibra Bacca ambaye amemtaja leo. Pengine wakati anaanza kwenye kikosi wengi mlionekana kukosa matumaini ama kutokuwa na imani naye kutokana na kutokuwa na uzoefu kwenye michezo ya kimataifa. Kwa upande wako ulitegemea Ibrahim Bacca akianza atakifanya hiki ambacho amekifanya?
Yaani nasemaje? Siku zote Nabi ni kocha professional. Nabi kafundisha timu mbalimbali sana. Nabi mpaka anatua Tanzania nikasema this is the big coach. Ni kocha ambaye ni mwerevu, kocha ambaye anamwamini kila mtu. Banka ni beki mzuri. Banka tunamwamini na akajiamini na akafanya kazi kubwa. Kwa siku na pressure na Benge na Banka. Banka alipoingia kwenye kikosi
Sema yes, mwalimu kuna kitu kakiona. Waarabu mtu wako wanategemea sana cross corner. Tulijifunza kutokana na makosa waliotupiga kwao. Walipokuja kwetu umeona kazi ifanyika. Tumepiga mwanzo mwisho. Ndio maana akasemaje, Yanga ni timu ya wananchi. Yanga ni timu kubwa. Yanga tegemea mchezaji mmoja. Yanga itabaki kuwa Yanga na Yanga ni timu ya wananchi.
Na mmepata ushindi leo na mchezo wa mwisho mnaenda kumalizana na TP Mazembe pale Kongo kwao.
Na ukiwa Tanzania ujue wewe ni Yanga.
Hii ambacho mmekipata leo kinaweza kufanyika kama motisha kuelekea mchezo huu.
Naweza akasema nikisema Yanga timu wananchi na maana Yanga hajaridhika. Wananchi tuko wengi. Unaelewa? Yanga inafanya vizuri kuanzia ndani mpaka nje. Mazembe kapigwa, ni taarifa nilizopata na mimi nikaenda nampiga tena. Kwa hiyo Yanga itabaki kuwa Yanga. Wewe unaweza kusema kwamba Yanga si timu mbovu, Yanga si nini? Yanga kiukweli sitaki kuongea sana, lakini Yanga unaona wananchi wote wakusanyika hapa wamekuja kwa ajili ya Yanga. Unaelewa?
Tuko hapa.
Wamekuja kwa ajili ya Yanga. Umeona?
Toa pongezi kwa mpinzani wako ambaye jana alipiga goli nyingi sana 7, lakini pia mfikishie ujumbe mara baada ya
Kwa mimi kwa ujumla nafikisha, cha kwanza mpinzani wangu ajiandae. Mpinzani wangu ajiandae kwa sababu Yanga itabaki kwa Yanga. Asante, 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 asante. Yanga nani huyo? Yanga itabaki kwa Yanga na mpinzani wangu ajiandae kwa sababu gani? Hii salamu nazituma kwamba mimi sio mtu wa mchezo. Na shida kimataifa, unaelewa? Na shida mpaka ndani. Nikisema ndani kwamba ligi kuu kwanza nimebakisha mechi kadhaa. Umeona, nikisema mechi zangu tatu za kombe ya NBC nyumbani, mimi bingwa. Siache FA, siache ligi. Naanza kuchukua ligi, na kuja FA, na kuja mpaka hii shirikisho. Nashinda. Mpinzani mwenzangu ajiandae. Na kwanza ya mchongo aliyeshinda jana, ile ndio safari ya mwisho. Atasha robo finali. Afike nusu finali.
Sawa, unamaliza kundi kwenye nafasi ya pili, kwenye nafasi ya pili ya kundi. Watu ambao una nafasi ya kukutana nao na walioongoza makundi. Kule kuna Pyramids, kuna Marumo Giants, lakini pia kuna Rivers United uliwahi kucheza naye before. Yupi mpinzani ambaye unamtamani kati ya hawa?
Mimi nikisema na wapinzani wote nawatamani, sichagui timu. Mimi mwanaume niko vitani, na nikisema vitani sema nichague huyu, hapana, atakuwa siko vitani. Mimi yeyote kutoka mbele yangu mimi nakanyaga. Yeyote kutoka mbele yangu mimi nakanyaga. Ile ni Yanga. Nikisema Yanga ni timu ya wananchi, timu ya hiyo ni Yanga.
Sawa, nikutakie kila la heri.
Asante.
Wananchi wamelipa deni leo, wameshinda goli 2-0, kwa maana kwamba mchezo wa kwanza walifungwa na mchezo wa pili wameshinda. Mbele yako ni Fumao Mshairi, mmoja ya Waswahili ambao wanatumia vizuri lugha ya Kiswahili. Mzee, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Mpira ambao umechezwa leo, wewe umefurahi?
Nimefurahi sana. Mwarabu kapigiwa pasi hadi Kiswahili kaongea. Yanga Yanga basi mutakuja kutua yalla. Ndio sisi wananchi na robo tumeingia. Kisasi tumekilipa na Yanga tumefurahi. Pira zabibu zabibu minyama ya shawarma. Amekufa Muarabu kapigika kama ngoma. Yalla yalla ya habibu Mayele ametetema. Kisasi tumekilipa na Yanga tumefurahi. Aliletwa na injinia kwa kazi moja kufunga, na leo ametupia huyo Kennedy Musonda. Waarabu wameumia wameshatokwa na vidonda. Ona Yanga tumefurahi, kisasi tumekilipa. Naam.
Mwarabu aliongea Kiswahili.
Aliongea Kiswahili basi basi Yanga.
Bwana, kumekuwa na watu wanabeza sana klabu ya Yanga, wanasema Yanga haifiki popote ama Yanga inaotea otea. Hebu wape neno wale ambao wanaamini kwamba Yanga kama timu ya mchongo hivi.
Labda niwaambie na munune mupasuke robo tumeshaingia. Muvimbe wankasiriki wananchi tunajivimia. Kwanza tucheke makolo anaumia. Kama wewe mwananchi basi sema mimi Yanga.
Faisali watu wamekuwa wanazungumza sana baada ya Faisali kuondoka, wanasema bila Faisali Yanga haifiki popote. Tuwape neno kidogo.
Sisi hatutegemee mchezaji mmoja bwana. We have many good players, we can depend one player. Tuna wachezaji wengi. Kwa hiyo kila mchezaji ataamua matokeo, kila mchezaji anaipambania timu. Kwa mchezaji mmoja anaweza akatoka kwenye concentration yetu ya mechi za mbele kabisa. Yeah.
Lakini kwa hili ambalo limefanyika, pongezi nyingi ziende kwa uongozi wa Yanga, hasa hasa Engineer Hersi Said anakutazama sasa hivi, mwambie chochote.
Naipenda Yanga Africans hainipagi stress. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Hongera we engineer, kazi kubwa umefanya. Tunampongeza tu.
Bwana, hicho ni Kiswahili. Kuna lolote ambalo unaweza kufanya utuage kama unatuaga hivi chochote kile?
Labda niwaambie tu ambao wanatamani kuja Yanga. Kuhamia Yanga bure, wapinzani musisite. Kwanza si tuna Mayele, nyie mna Kibu Dennis.
Wana Kibu Dennis.
Kuhamia Yanga bure, wasisite.
Huenda kaisi labda Yanga kuhamia na hela.
Bure bure, kuhamia Yanga bure.
Neno la mwisho kwa watu ambao wanasema kwamba Yanga ifike popote, safari yao labda inaishia hapa, robo waweze kuiona.
Sisi robo tumeiona, tunaitafuta nusu, tunaitafuta final.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Jituma kwa fursa waliokuwa nazo vijana sasa hivi ni nzuri sana.
Mwamba Fiston Mayele ameendelea kuonyesha ufalme wake katika eneo lake la ushambuliaji. Kama baba, kama mshambuliaji wa zamani, unaweza kumrate vipi Mayele?
Mayele is genius. Mayele watu wengi wamekuwa na mlaumu, wakati mwingine anaonekana kama mchoyo, lakini mimi naambia ule sio uchoyo. Ile ni namna ya kuweza kujihakikishia kama magoli mengi anaweza kuyapata, na mimi simlaumu sana, wakati mwingine hatoi pasi, anajitahidi kwa attempt, lakini watu wangefikiria attempt ngapi Mayele nzuri amefanikisha kuzipata kwa sababu ya ile uharaka wake. Actually, akiwa golini ana haraka sana ya speed ya goli ambayo inaleta faida sana katika timu.
Kwa uongozi
Labda Yanga inaingia robo finali kwenye kombe la shirikisho. Unaweza kutukumbusha ni mara ya kwanza tokea miaka mingapi ambayo imepita tokea enzi zenu ambapo mlikuwa mnacheza, kama unakumbuka mzee Manara?
Kwanza kombe hili lilikuwa haliko hivi, alafu ni miaka mingi sana. Mimi mwenyewe nimeacha timu ya taifa mwaka 82. Kwa hiyo hata kumbukumbu mwenyewe sasa hivi anayo sina nzuri hapa.
Man of the match kwa mchezo wa leo kwa upande wako. Man of the match, mchezaji bora wa mchezo.
Mimi nafikiri the man of the match nampa coach.
Coach Nabi.
Was the man of the match. Ametengeneza timu nzuri sana na amekuwa muda mwingi sana na command pale nje sawa sawa. He is the man of the match.
Ingizo la Bacca labda katika mchezo wa leo kwanza katika kikosi cha kwanza, unaona limewapa faida ya Yanga?
Kwa kweli timu nzima kama nilivyokuambia, timu nzima imefanya vizuri na hata hawa ambao walikuwa wanafanya vibaya wamefanya vizuri kama unavyoona mwenyewe. Na mvua imeleta kidogo athari, lakini kama naamini kama mvua ingekuwa ipo haipo, labda athari ingekuwa kubwa sana.
Salamu gani unamtumia rais wa Yanga Engineer Hersi Said?
Mimi nafikiri aendelee na sisi tuko nyuma tunamsupport, na kama hivi sasa hivi group Yanga nafikiri kuanzia leo watakuwa wanaongoza kundi lao either kwa point zao kwa tofauti ya magoli. Ni jambo ambalo limetupa matumaini kubwa sana. Tulifikiri wanachama wote kwa ujumla waone kama tunaye kiongozi ambaye ameleta mapinduzi makubwa sana katika klabu ya Yanga.
Umesema Nabi ametengeneza timu nzuri. Yanga robo finali kombe la shirikisho. Michezo inayofuata unaiona Yanga ikifika hatua zipi? Nusu finali, finali au kuchukua bingwa kabisa?
Bado ni mapema sana kusema, lakini naamini kabisa itakuwa ni hatua ambazo kila mwanachama wa Yanga ataridhika nazo. Kubwa ambalo labda ningependa kuwashauri uongozi wa Yanga ni kwamba sasa hivi tunao wageni wengi, wachezaji wazuri wazuri, lakini hatuna juniors wa kuweza kuwakopi hawa wachezaji wageni tulikuwa nao, tunagharamikia pesa nyingi sana, lakini ingekuwa ni busara zaidi tungekuwa na watoto vipaji wa sisi wa kuweza kufuata nyayo za wale. Sasa hivi wakiondoka hawa, inaamini tutaanza kununua wachezaji wengine, jambo ambalo kwa kweli mimi nafikiri ni makosa makubwa sana. Uongozi na wanachama hili jambo lazima walizingatie, na sio kwa klabu ya Yanga tu, hata kwa klabu ya Simba. Tunahitaji hawa wageni tuwatumie namna mbili, tuletea ushindi hivi sasa, lakini vile vile tutengeneze vipaji vya watoto ambavyo watacheza nao pamoja, ili wawanyang'anye vile vipaji ambavyo wanavyo na watoto wetu wabakie navyo.
Asante sana.
Asante.